Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Leo wacha tu niseme initoke. Kuna baadhi ya hawa forex traders wa Kenya huwa wanapenda kubeba ufala sana mafans wao ama followers wao. Yaani katika mitandao utaona wanafanya vitu ambavyo ni kama kujionyesha wanaishi maisha ya hali ya juu sana. Wanaishi maisha ya hali ya juu, lakini mtu akija akipatikana na shida kidogo tu, pay bill ndio hiyo, ashatuma, anataka achangiwe. Kama juzi niliona forex trader mmoja, yani anatumia pombe kuosha mikono yake. Na labda ukiangalia hata iza kuwa aliweka ni soda ya Coke ama strungi katika hiyo chupa. Sasa anafungua pale, anajifanya anaosha mikono na hiyo pombe, yaani tu kuonyesha followers wake kuwa yeye ni matawi ya juu ama ako na pesa. Hamind kuspendi kabisa. Kuna huyu forex trader mwingine anajiita Kenyan Prince. Kenyan Prince nimeona ameposti kuwa ati amekuwa Dubai citizen. Dubai citizen, hakuna kitu inaitwa Dubai citizen. Eh? Ni United Arab Emirates citizen, UAE. Unaona, Dubai ni one of the states ama ni one of the Emirates. States ziko saba, ni kama vile tuseme Kenya tuko na 47 counties. Ndio ina make up Kenya. Ya kwanza inaitwa Abu Dhabi, ya pili inaitwa Dubai, sawa. Ya tatu inaitwa Sharjah, ya nne inaitwa Ajman, ya tano inaitwa Umm Al Quwain, ya sita inaitwa Ras Al Khaimah na ya saba inaitwa Fujairah. Hizo ni states saba ambazo zina form United Arab Emirates. Kwa hivyo ukiwa citizen huwa unatambulika kama UAE citizen, sio Dubai citizenship. Kitu nyingine kudebunk claims za huyu Kenyan Prince kuwa amepata Dubai citizenship ni kuwa hizo requirements za kuwa uwe citizen wa UAE ni ngori. Kitu ya kwanza niwe umezaliwa huko by birth, sawa. Kitu ya pili uoe Mwemarati, either ni mwanamke ama mwanaume, uwe umeolewa ama umeoa mlocal, tena baada ya miaka fulani muprove kuwa nyinyi ni wanandoa. Kitu ya tatu niwe intellectual ama artist, shaona labda uwe ni professional footballer ama ni mtu ambaye unachora mpaka ile government ikurecognize, ndio wanaweza wakakupatia hiyo citizenship, na sio ati unataka kuwa citizen wa UAE ati una apply. Hakuna mambo na kuapply. Government ama federal government of UAE ndio wanakunominate, unafanya kuwa nominated, yani unakuwa recognized mwanzo, alafu ndio unakuwa nominated to citizenship. Hakuna mambo na kuapply huko. Kitu nyingine niwe specialist, kama ni medical doctor. Yani uwe kuna elimu ambayo inakuwa recognized mpaka unaweza ukafanya kitu ya maana pale UAE, ndio unaweza kuwa citizen. Sio tu ati mtu ameenda visiting, ameenda kuvisit tu UAE ndio anaweza kuwa citizenship. Ukiangalia katika hizo requirements zote, huyo Kenyan Prince ako na hata moja hapo. Kenyan Prince amezaliwa UAE, ameoa.
Ama ni intellectual ama ni artist. Hmm? Ameshikilia tu ile residential permit. Kuna zile ID ambazo huwa zinapeanwa kama unaishi huku Gulf. Requirement ya kuwa UAE citizen si mchezo. Ama huku Gulf, hata huku Qatar requirement yake huwa ni vigorous sana, so musibebe ufala, hiyo haiwezekani. Hakuna kitu inaitwa Dubai citizenship, ni UAE citizenship, sawa. Na kuna hizo requirements ambazo government ndio inakunominate, sio wewe una apply direct, sawa. Kwa hivyo msibebe ufala, mafollowers wa Kenyan Prince, habari ndio hiyo. Until next time, peace.